Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine maandamano yanazidi kuzungumziwa kufanyika nchini Tanzania. Sababu kuu ni uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu uweze kupatikana, aweze kutoka gerezani na kujumuika na wafuasi wake wa chama Chadema na raia wote wa Tanzania kwa ujumla. Ila mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo jema kwa wewe hapo uweze kuchukua sekunde yako moja kulike video hii na pia uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na uweze kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Chadema ina mwenyekiti halali, yuko gerezani, iko paralyzed sio tu kwa sababu ya hizi kesi, iko paralyzed kwa sababu kiongozi ambaye angeweza kuongoza chama na taifa kwenda mbele yuko ndani, na si kwa bahati mbaya. Lazima sisi tusimame, lazima tudai free TunduLissu. Na nimesikia wito wa kaka Heche. Naomba kila Mtanzania kaye ajitafakari. Kama unafikiri swala la free TunduLissu ni ya kwako, I mean ni ya Chadema au sio ya kwako, elewa siku ambapo utapata udhalimu, mambo ya kuja inbox, mambo ya kuanza kupiga simu, jamani, mimi sijalipwa mshahara miezi mingapi, that individual problem ingekuwa imeshatafutiwa suluhisho, kungekuwa na mfumo imara na wa haki, na ndio mfumo ambao TunduLissu na Chadema wanapigania. So mimi naomba tuchukue leo siku kutafakari. Kama Tanzania, kila raia umechukua hatua gani kuhakikisha TunduLissu anaachiwa? Sio kwa sababu TunduLissu ana haki ya kuachiwa, which is true, lakini kwa sababu tunataka tupate nchi ambayo ina haki na usawa, na tunahitaji kiongozi, na kiongozi wa kutuongoza ni TunduLissu.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kumsikiliza mwanaharakati Mariam Sarungi akizungumzia tishio la maandamano upya katika Jamhuri ya Tanzania kwa ajili ya Mheshimiwa TunduLissu kuachiwa huru na kujumuika pamoja na wafuasi wake. Hii ni baada ya Mheshimiwa TunduLissu hivi sasa kumaliza takriban mwaka mzima akiwa ameweza kukamatwa na uongozi ulioko madarakani. Pia mtazamaji wangu, kauli hii yake Mariam Sarungi imeweza kufuatia kutokana na kile kilichoweza kuzungumzwa na David McAllister, balozi mkuu ama mbunge mkuu wa bunge la Ulaya, aliweza kuzungumzia na kudai ya kwamba itakuwa ni jambo zuri iwapo uongozi ulioko madarakani utaweza kuwajibika kwa kesi ya uhaini inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa TunduLissu na Mheshimiwa Lissu aweze kupata uhuru na kurejelea zoezi zake za siku baada ya siku katika taifa la Tanzania, jambo ambalo linazidi kusababisha idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kuwa na hasira kwa kuzuiwa kwake Mheshimiwa TunduLissu, jambo ambalo linazidi kuashiria huenda tukaweza kushuhudia maandamano mengine katika Jamhuri ya Tanzania ili Mheshimiwa TunduLissu aweze kuachiwa huru. Na mtazamaji wangu, kwa kweli kuna uwezekano mkubwa kwa kushuhudiwa kwa maandamano katika Jamhuri ya Tanzania, hasa Mheshimiwa TunduLissu ameweza kuwa ni kiongozi ambaye amekuwa akisimama na wananchi wa Tanzania katika kipindi kigumu walichokuwa wakipitia. Hivyo basi itakuwa ni jambo la furaha iwapo hivi sasa raia wataweza kusimama na Mheshimiwa TunduLissu katika kipindi hiki ambapo anazidi kuhitaji ushirikiano wao ili aweze kuwa huru. Na mtazamaji wangu, alichoweza kukizungumza Mariam Sarungi baada ya video hiyo kuchapishwa katika mitandao ya kijamii, mapokezi hayajaweza kuwa ni mapokezi ya kinyonge, ila idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wameweza kupokea habari hizo, wameweza kukubaliana naye Mariam Sarungi na hata wapo tayari kwa maandamano hayo kwa ajili ya uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu uweze kupatikana. Na mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo iwapo uongozi ulioko madarakani bado unazidi kupata changamoto za kupingwa, kukosolewa siku baada ya siku, ijapokuwa wapo madarakani kikatiba. Hii inaendelea kuashiria na kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo bado hawajaweza kukubalika na raia ambao ndio wenye nchi kuendelea kuwaongoza siku baada ya siku katika nafasi hizo za juu.
Kupitia chama tawala cha CCM ambacho kiliweza kuaminiwa na viongozi wakuu wa chama cha CCM waweze kumpa Rais Mama Samia Suluhu Hassan nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi ulioweza kupita, ambapo mapokezi yaliweza kuwa kinyume kabisa na walivyokuwa wakitarajia. Ila ikumbukwe kiongozi Mheshimiwa Humphrey Polepole akiwa mwanachama wa CCM sawia na mchungaji Josephat Gwajima akiwa mwanachama wa CCM aliweza kuzungumzia utata utaweza kushuhudiwa baada ya chama cha CCM kumpa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi ulioweza kupita. Na kweli mtazamaji wangu, hayo yote tuliweza kuyashuhudia, na ndipo ambapo hadi leo hii kuna hali tete na mbaya kabisa. Idadi kubwa ya wanachama wa chama cha CCM wameweza kukihama chama hicho na kutokuwa tayari kujihusisha na yale yanayozidi kufanywa na chama hicho cha CCM. Mtazamaji wangu, hii ikionyesha wazi kwamba chama cha CCM kimeweza kupoteza umaarufu wake baada ya kumwamini Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi ulioweza kupita, ambapo inaonekana wazi ya kwamba kama kweli chama cha CCM kisingependa kupoteza imani yao kwa wananchi wa Tanzania, moja kwa moja chama hicho kingeweza kubadilisha mgombea wa urais, na ndipo ambapo hadi leo hii tusingekuwa tunashuhudia jinsi gani ambavyo wananchi wa Tanzania wameweza kukikataa chama hicho cha CCM. Mtazamaji wangu, kwa kweli pia maandamano yaliyoweza kuzungumziwa na Mariam Sarungi, mtazamaji wangu, ni uwezekano mkubwa wa maandamano hayo kufanyika. Mbaya kabisa, uongozi ulioko madarakani hivi sasa kuna kesi nyingi zinazidi kuwakabidhi. Mbaya kabisa, uchumi unazidi kuzoroteka huko bei kubwa za mafuta zikiendelea kupanda chini ya uongozi huu na hata kufika katika vitabu vya historia, bei za mafuta kupanda pakubwa ama na asilimia kubwa, tofauti kabisa na rais mwingine aliyekuwa madarakani katika Jamhuri ya Tanzania. Hii ikionyesha wazi kwamba kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake upo na kipindi kigumu kurejesha imani ya Watanzania kuamini uongozi huo, kuendelea kuhudumu na kuendelea kuyafanya yale wanayozidi kuyafanya, sio kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na taifa la Tanzania kwa ujumla, bali ni kwa manufaa yao binafsi, kwa viongozi hao waendelee kufaidi wao binafsi, biashara zao na jamaa wao wa karibu. Mtazamaji wangu, kwa kweli jambo hili ni kama Watanzania hawapo tayari kuendelea kulishuhudia likiendelea chini ya uongozi tawala wa CCM unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi kwa kile ambacho Mariam Sarungi ameweza kukizungumza kuhusiana na maandamano ili Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru, na pia vipi kuhusiana na mtizamo wako na uongozi huu ulioko madarakani kwa jinsi unavyozidi kuendesha Tanzania ama taifa baada ya kuapishwa ama baada ya uchaguzi uliofanyika, ijapokuwa kutokuwa halali, ila kikatiba uliweza kufanyika na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuidhinishwa kama rais. Je, anazidi kujenga ama anazidi kubomoa? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.